Energy and not for nuclear.
Na ilikuwa ni furaha kwa walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Marion iliyopo eneo la Kahawa, kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya shirika la The Standard kuzindua kitengo cha elimu cha magazetini maarufu kama NIE, ambapo sasa shule hiyo itakuwa ikipokea gazeti kila siku ya Jumanne. Wakizungumza shuleni humo, walimu hao wamepongeza shirika la The Standard kwa kusema kwamba gazeti hilo litawafaa wanafunzi pakubwa, haswa kwa kusoma na kuandika lugha za Kiingereza na Kiswahili.
Which newspaper is that?
Nataka nianze kwa kushukuru kitengo hiki cha Standard Media Group kwa kuwa na mpango ambao wanaweza jumuisha shule yetu kwa kuwa wanapata gazeti la Standard Media Group kila juma. Kwa hivyo wanafunzi wetu wataweza kufahamu mambo ambayo yanajiri katika nchi hii ya Kenya. Unaona ya kwamba wanafunzi ambao tulionao kwenye junior school, wanafunzi wengi ni kuanzia hiyo miaka ya 13 kuendelea pale mbele. Kwa hivyo wanafunzi, kwa sababu ni viongozi wa kesho, wataweza kufahamu mambo muhimu ambayo yanahusiana na nchi. Wakiingia huko nje, watajua mambo mazuri ambayo wataweza kuzingatia katika maisha yao.
We are so grateful to having come to our school and give us the newspapers to read. And this is a wonderful program, and I want to encourage us because from the look of the things, it's going to inculcate the reading culture amongst our students, and they're going to love reading. They are going to be current with the current situations and current dealings. Now they can update themselves every Tuesday whenever we get a newspaper.
My name is Kimberly Wanjiku from the Marion Group of Schools. I'd really like to thank the Standard Media Group for coming and bringing us these papers, because we're really looking forward to reading them and learning a lot from them.
I think it will really help us as a school by reading and composition writing. Yeah, thank you.
The newspapers are definitely is going to enhance our reading culture by far. These are a great opportunity for them to actually make use of the newspaper.
Na kiwango cha ufadhili kinachotolewa ili kuendeleza utafiti humu nchini kimepunguzwa kutoka shilingi